Story ya Gachagua kutolewa, tunaona bado tutafinyika zaidi.
Malindi MP Amina Mnyazi has dismissed those calling for the impeachment of both President William Ruto and DP Rigathi Gachagua, saying that the motion before the National Assembly was about Gachagua and when the time comes, Ruto too will be impeached. These as a section of Malindi and Rabai sub-county residents in Kilifi County gave their views on the impeachment of Deputy President Rigathi Gachagua.
Iende. Na mimi ni mtumishi. Mimi siendi kupeleka maoni yangu. Mimi napeleka maoni ya wananchi wangu. Na kuna wengine wanasema, oh, mbona Rigathi Gachagua, mbona siondolewe Ruto? Saizi mswada ambao uko bungeni ni wa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo sisi tutatafuna kile chakula kenye ambacho kiko mezani kwa dakika hii.
Hii siku ya leo ni siku ilikuwa ya public participation kuhusu mambo ya Rigathi Gachagua. Mimi nimeunga mkono Gachagua aende nyumbani, na si Gachagua tu, kiongozi ambaye asiyowajibika kwenye mamlaka anastahili atolewe. Gachagua kila siku anatutajia mambo ya mlima. Kuna wengine hatutoki mlima, tunatoka kwenye mabonde. Sisi tukae wapi?
Mimi nasema Gachagua must go kwa sababu yeye anajaribu kuigawanya hii nchi ya Kenya, kwa sababu sote tulipiga kura na wao wakapita kuongoza nchi ya Kenya. Basi haikuwa na sababu yoyote kusema kwamba hii nchi ni ya kampuni. Kwa hivyo kwa kiongozi kama yule kutoa maneno kama yale ya kuigawanya nchi ya Kenya kuifanya kama kampuni ni maneno ambayo si ya sawa na yanafaa kupigwa vita kwa njia yoyote.
And now let's switch gears to other